Napiga hodi Wizara ya Mifugo na Uvuvi nikiamini ninao wataalamu wazuri ambao tutaendelea kulisukuma gurudumu hili la maendeleo kwa ndugu zetu wafugaji wetu pamoja na wavuvi wetu, kwa sababu kule saiti wao wanajua zaidi kuliko sisi, lakini kiutaalamu sisi tumesomeshwa kwa kodi za Watanzania ili tuweze kuwasaidia vema kazi zile ambazo wanazifanya ili wazifanye kwa usahihi zaidi. Haturudi nyuma, tunaanzia pale alikoishia Waziri Ulega ili tuendelee kukimbia mchaka mchaka wa pamoja. Sote naamini tulimsikia Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwetu juzi baada ya kuniapisha kwamba yapo maeneo ambayo anatamani kuona tunafanya vizuri zaidi, na eneo mojawapo alilolisema ni lile la migogoro kati ya wafugaji wetu na wakulima wetu. Na bahati mbaya kabisa jana nikiangalia taarifa ya habari nikaona ile kanda maalumu ile kanda maalumu ya Kilosa jana pia kuna shida zimetokea. Katibu mkuu kama tulivyokubaliana, naamini Kilosa tuiweke kama kanda maalumu kwetu ili tushughulike nayo, tuangalie, inaweza ikawa ni sehemu ya mfano, tuiangalie kwa umakini zaidi. Na jana baada ya kuona ile taarifa niliongea na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, nikamwambia atutarajie wiki ijayo sisi tutakuwa Morogoro ili tuongee kwa pamoja, tupange kwa pamoja kati ya watu wa ardhi, watu wa kilimo na sisi wa mifugo, kipi tufanye kwa uzuri zaidi ili tuondoe hii migongano na migogoro ambayo haina umuhimu kwa jamii yetu. Lakini kwa ndugu zangu wataalamu wetu mliopo upande wa uvuvi, pia tunalo jukumu na ambalo limetajwa wazi juzi, nao ni uchumi wa buluu. Inaonekana ni kama subsector mpya, lakini ni kubwa. Wenzetu wapo walitangulia kwenye eneo hili. Sasa sisi lazima tukimbie pia mchaka mchaka, kwa sababu tumechelewa kidogo. Kwa lazima tukimbie mchaka mchaka ili tufikie kule ambako panatakiwa kufikiwa, ili tuweze kuongeza mchango wetu kwenye pato letu la taifa. Tunatakiwa kuondoka kwenye mchango wa sekta ya uvuvi 1.8% hadi 10% ifikapo mwaka 2030. Uwezo huo tunao na sababu tunayo. Uwezo tunao kwa sababu tumesoma, tumesomeshwa. Hatuna sababu ya kujitetea kwamba hatuwezi. Lakini sababu tunayo kwa sababu tunazo rasilimali Mwenyezi Mungu katubariki nazo. Tuna maji ya kutosha kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye bahari zetu. Hatuna sababu ya kuwa na mchango kidogo hivyo kwenye uchumi wa taifa letu.